Eneo la Kitale, kaunti ya Uasin Gishu, kanisa Katoliki la Christ the King Mitume ndiko naibu wa Rais William Ruto na mkewe Rachel walikohudhuria ibada ya Krismasi. Viongozi wa kisiasa wa eneo hilo wakizika tofauti zao na kujiunga na waumini wengine katika sherehe hizo. Lakini kama ada, hawakuchelea kuzungumzia siasa. Kesi zilizoko katika mahakama ya ICC na haswa kukiri kwa kiongozi wa mashtaka Fatou Bensouda kuwa hana ushahidi wa kutosha katika kesi dhidi ya Rais Uhuru ikiwa mada kuu.
Once the prosecutor admits, as Bensouda has, that she lacks the evidence to sustain the case, then we are demanding that she must do the honorable thing and terminate the cases against the deputy president and the president of the republic and kijana wetu Sang anatoka hapa Trans Nzoia.
Sisi hatutakubali Bensouda anasema ati hakuna enough evidence na hii ingine anasema iko evidence. The two cases facing the president and the deputy, they are mutually inclusive.
Viongozi hao wanasisitiza kuwa Bensouda anacheza karata na kesi hizo ilhali ameshabaini kuwa hamna lolote.
So it goes without saying that if in this case we don't have enough evidence, it goes without saying that even your case should not have evidence. Unless you are told who are these people who are giving this evidence.
Bensouda hata hivyo anasisitiza kuwa kuna ushahidi wa kutosha katika kesi dhidi ya Ruto na mwanahabari Joshua Sang. Katika hafla hii, Ruto alikuwa mchache wa maneno kuhusiana na swala hilo.
Mbali na vyama ni tushirikiane, tuwafanyie kazi wananchi hawa, na mambo yale mengine tutakutana na yao na mambo haya kule mbele.
Ruto aliwahakikishia wananchi wanaoishi katika mpaka wa West Pokot na Turkana ambao wamekuwa wakizozana kuhusiana na wizi wa mifugo kwa serikali inaweka mikakati ya kuwanasa wanaoendeleza uhalifu huo. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.